Nimeshukuru sana kwa kweli. Wengi sana walishindwa Kiru Dick, wewe kuiweza, nimeshukuru sana. Yaani unajua nimeshukuru tena, asante asante. Mungu akubariki mara 30. Ungeweza kuzaa hata ungeita mtoto anaitwa Diki, kwa sababu umeyaweza mambo mengi sana, watu wameshindwa sana hapa, tumepata shida mno, lakini Mungu amekubariki mpaka umeweza Kiru Dick, mpaka tukainua mikono juu. Nashukuru sana, yani sana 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 mwanangu, nakushukuru sana. Kwa hiyo uendelee na maisha yako yao marefu. Asante sana, mimi sina mengi, lakini muda tuliopata ni mkali mno. Mimi huu mkono naona mbovu, mguu mbovu, sauli ya kukimbia. Wenyewe vijana wanakimbia wanakuacha, sisi tunateleza tunaanguka. Wewe mtoto, sijui nikupe zawadi gani, lakini nitakuombea Mungu kwenye kanisa na misikiti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbeleni kulikuwa kuna vurugu kubwa kabisa, mpaka wamama tulikuwa tunalia machozi. Masaa yote unawaza mtoto alali nyumbani, mtoto anaondoka, mizigo imekuwa mizito. Tulikaa kipindi fulani tumekaa hapa kwa ajili ya kuomba amani. Tuliomba amani, tukachagua na wazee wa kwenda kutengeneza hayo maneno, tuwe na amani. Mimi ninafurahi sana kwa kweli, namshukuru hata huyu binti. Tumekuwa na amani, wale wazee wameenda wametengeneza, tuna amani, vijana wetu wamerudi nyumbani, sasa hivi tuko nao.
Mungu atusamehe. Hata Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na za dunia nzima. Mungu wa mbingu na nchi tuhurumie.
Lakini nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umewezesha Kiru Dick.
Ninakushukuru sana kwa sababu Diki amani ilishapotea, amani ilikuwa hamna. Sisi ni wale wahanga wa kivita, yani tulikimbizwa kama vile Wahutu wale wa Msumbiji, sijui kule Kongo, lakini sasa hivi amani imepatikana. Nadhani juzi tumezika hapa, watu hawana shida, sasa hivi amani imepatikana.
Ndugu mkuu wa wilaya, awali ya yote kwanza nikupongeze kwa kukubali ombi letu. Mimi ni miongoni mwa wale wazee ambaye siku ile walikuja ofisini kwako, lakini baada ya kutukubalia ombi letu na tukakuomba uje Kiru Dick, na leo umekuja. Tunakushukuru sana kwa hilo. Binafsi niseme Kiru Dick kwa sasa iko shwari, kwa maana watu wanaishi kwa amani, upendo upo, lakini haya yote yanawezekana kwa uongozi ambao uko imara na unaosimamia sheria na haki.
Wa Kiru Dick. Leo tunasherehekea miaka 61 ya Muungano. Nimezungumza kuhusu amani na utulivu. Nchi hii toka tumepata uhuru, sisi tumekuwa na tunu kubwa sana ya amani. Nchi zote zinazotuzunguka wanafanya fujo, wanafanya nini, wakijua kwamba watakimbilia Tanzania. Sasa sisi tukivuruga, sijui tunakimbilia wapi. Lakini ninajua kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatupenda, ataendelea kuweka mkono wake kwenye taifa letu. Lakini amani hii haiji bure. Ni kazi kubwa inayofanywa na viongozi. Tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale juu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wote wasaidizi wake ambao hatulali, kila siku tunafikiria kwamba tufanye nini ili nchi hii iendelee kuwa na amani. Bila hivyo, bila kuwa na viongozi imara, uongozi madhubuti, hata sisi tungeweza kuingia kwenye vita. Kwani sisi ni nani? Tuna tofauti gani na hizo nchi nyingine? Lakini uongozi madhubuti, tuna viongozi ambao hawana ubinafsi, wanafanya kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ni kama tulichokifanya hapa Kiru Dick. Kwani mimi hapa nafaidika nini? Hawa wenzangu ambao nimekuja nao wanafaidika nini? Lakini tunataka watoto wasiogope wanapoenda shuleni, kina mama wasiogope, wazee wetu wasiogope, na mtu yeyote anayetaka kuja kukaa hapa asiogope, na watu hata wanaotaka kujenga viwanda ili tupate ajira kwa vijana wetu wasiogope. Na hivyo ndivyo unavyofungua nchi na unavyofungua uchumi.